Mto Luegu ni miongoni mwa mito ambayo inachangia kwa asilimia 18 hadi 25 katika chanzo cha umeme ambao tunatarajia mradi mkubwa sana ule Glass. Mchango mkubwa huu ambao unatoka na mto huu, kuna umuhimu mkubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wa kuenzi chanzo hiki cha maji. Nitoe wito tu kutokana na umuhimu wa mto huu, basi jambo la mwanzo iwe tunapanda miti sahihi, miti rafiki na mto huu. Sijaona tangu nilipoanza kuona miti rafiki, ni michache sana ambayo ipo. Na tuepuke kabisa miti ile ambayo sio rafiki kama vile mkaratusi. Inawezekana kwa watu wanapanda hiyo, wakulima wale, tusipande, tupande ile miti ambayo ni rafiki ili kuenzi mto huu. Lakini jambo jingine la msingi, hao watu ambao wanachukua maji kwa water pump kupeleka mashambani ama sehemu nyingine, basi ni vyema usimamizi uwe mzuri kabisa. Kama hawana kibali, tusiwavumilie. Tuwachukulie hatua kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hao ndo wanaenda kuharibu mazingira ya mto huu na hatimaye mto huu kukausha maji. Ulinzi wa chanzo cha maji ni vyema kabisa tuwe na ulinzi sahihi kabisa ambao unapelekea kuenzi mto huu. Manake sasa hivi tumesema kwamba ulinzi tunategemea wanyama ambao wapo mamba, lakini na sisi tuwe na mkakati maalum wa makusudi kabisa wa kulinda huu mto. Manake ukitoweka huu mto ndo umetuharibia mchakato mzima katika mradi wetu wa kimkakati ambao uko kule Rufiji. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia jambo la ulinzi na tuwashirikishe wananchi. Wananchi wote tuwashirikishe, wawe na wenyewe ni walinzi wa jambo hilo, sababu umeme unahitajika kwa kila mtu, kwa maendeleo ya kila kitu kama tunavyoelewa. Kwa hiyo tuwashirikishe wenyewe, lakini pili tutoe taaluma.